Ndio mlima mrefu zaidi tunapoita kwenye free standing, yani mlima mmoja duniani kabisa. Kwa hiyo nisizungumze mengi, siku ya burudani, naomba vitendea kazi. Ahmed ana kazi ya kupeleka jezi hizi, lakini pia atasimika bendera ya Simba juu ya mlima wa Kilimanjaro na ya Tanzania. Sunderland, unisaidie hiyo kazi, njoo mkabidhi begi hili Ahmed hapo, msimame hapo. Na hawa wawili wote jezi zimo humu na zitalindwa. Hapana, Ijumaa saa 1 kamili usiku wale wamba watakuwa juu ya mlima wa Kilimanjaro kuzizindua jezi hizo, na sisi wote tutaziona. Tunashukuru sana Ahmed, kazi kwako. Sunderland, tunakushukuru sana.
Au niwaonyeshe? Mnasemaje? Ujue sina kifua, na tangu Onana amekuja nchini umeme unasumbua, kwa hiyo friji langu haligandishi. Niwaonyeshe au? Abasa, hamna baya wanangu. Kwa hiyo kama ambavyo mtendaji mkuu ameelezea, jezi ziko humo, pea zote tatu, alafu jezi zetu hazina mbambamba, jezi kweli, jezi ya mpira. Faida, hebu nipe ile, ukinunua jezi ya Simba ndindi unapewa bure.
Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Uzi uona wo kazi ya sanani haya, uzi umeona yo, uzi umeiona wo, haya uzi umeona wo. Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Ukinunua jezi ya Simba Yanga unapewa bure. Haya matango matango, mchezo kuvimba vimba kucheza na Simba.
Wapenzi na wanachama wa Simba, mmetisha sana. Key supplier wetu Sunderland, the only one, yuko mmoja tu. Hongera sana, karibu na tunashukuru kwa uwepo wako. Yangu si mengi, leo ni siku ya furaha na burudani. Ningezungumza machache ili tuelewe tutakufanya nini na NMB. La kwanza ni kwamba Simba ni klabu ya 7 Afrika. Mnalifahamu hili? Na benki ya NMB ndio benki kubwa zaidi Tanzania na ni benki bora ya Tanzania. Hii ni muunganiko na ukaribu wa kweli. Ndio maana hawa tukaona ni muhimu tufanye tukio hili nje. Simba haisaini kitu kwa kificho, tunafanya vitu kwa uwazi. Lakini la pili nielezee tunaenda kufanya nini. Hili ndio la msingi. La kwanza, tunaamini mashabiki wetu wanahitaji kupata faida kutokana na ushabiki wao, na hili ndio limekuwa msukumo mkubwa kwa Simba na NMB kufanya kazi pamoja ili kuleta nini? Cha kwanza, kadi kwa ajili ya mashabiki wa Simba, kadi zenu. La pili, tumezigawa hizi kadi kwenye mafungu makubwa matatu muhimu, aina kubwa tatu. Ya kwanza ni kadi za mashabiki. La pili ni kadi za mashabiki za platinum.
Platinum cards. La tatu ni kadi za mashabiki watoto. Ndio maana leo hii tulikuwa na watoto kufanya nao kazi. Mimi ni marketer, mkinipa niongee hapa nitaongea hadi kesho, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kuzungumzia bidhaa tunazoenda kuanzisha, na ndio maana tunasema mashabiki wetu watakuwa na ushabiki wenye faida. Lakini pia lazima mjue, ukiwa shabiki kuna haki na wajibu. Sisi tunaamini ni haki yenu kupata taarifa, haki yenu kushiriki kwenye shughuli za Simba kama hizi, lakini pia mna wajibu wa kutumia huduma ambazo zinaanzishwa na klabu yenu, ikiwemo jezi. Mwende tukizizindua, mkazizindue, twende kwenye Simba Day tukiwa tunawaka. Na tukimaliza hapa hizi protocol, tutawaambieni Simba inaenda kuzindua jezi zile katika njia ambayo haijawahi kufanyika. Sisi tunafanya vitu tofauti. Nashukuru sana, asante sana kwa kunisikiliza. Asante.